Alikula pesa zako zenye alikula. Hey!
Ah, Vicky, mimi umetunyima content.
Eish.
Umetunyima content.
Ndio nimesema aje, mi sina issue. Let's talk about anything and everything.
Uko na issue. Hatuongea about anything and everything and hutaki ku open.
Me have no issue, baby.
So utaweka record zako hapo viko la then tucheck kwa kamera.
Records zangu ziko and that's personal data. Mbona niweke?
Acha ku mambo personal hakuna.
We might as well basi niweke gallery yangu hapo muone everything. Nini?
Mambo personal hakuna. Kwani atakuja kuibizo do? Na zimeenda zimeenda kununua machine gun huko hivyo.
It's personal data. It's my own information. Why should I show it?
Zimeenda kununulia maplayer ma boots kwa hivyo. Betika sponsor team gani?
Yeah, ina sponsor team mob sana.
So hizo
Ina sport. Cheki, here's the thing. Ndio nasema heri mimi mwenye na bet kuliko msee anaenda analipa poko.
sasa shida ni una compare vitu zingine unaangaje?
Ah, oh,
Wewe umeuliza ngori yako uko like kuna mwingine. So hata mtu anaenda kuna pako like mimi naingilia wapi na hii story? Sasa mimi niko hapo kwangu.
Hii story ya hii banning culture, hii cancel culture ni upuzi.
Hivi mazee umetuzia content, wewe umetukazia content.
Tuanze.
Wewe jua tu.
But bora mwenye amelipa poko atafeel poa. Wewe sasa wewe.
Wewe unaenda kununulia maplayer wengine machine gun.
Ufeel poa na upate gonorrhea.
Wewe.
Unanunulia man strangers machine guns huko hivyo. Michael Jackson. Introduce kama Michael Jackson.
Ah, sisi ndio introduce MJ.
Alafu jiite Vicky the masterbetter. So iko sawa, but iko sawa, si ndio?
Sawa sawa.
But then tunaweza clarify kwa wase if you need nongaje.
Yeah.
Ama kama ikikaa tu hivyo tu nongaje. Si lazima tu clarify.
What up, what up? Welcome to another episode of What the Context Podcast, episode 4 in it. Ikibamba sana, like, subscribe and share. They call me VKK, Mr. Fresh and Clean. Ama ukipenda Papichulo. Niko na hapa co-pilot wangu. Ni aje buda?
Yeah. It's Michael Jackson. And I'm glad to be back.
Umepona?
Nimepona, nimepona. Damn.
Ulikuwa na ugonjwa gani? Tuambie, tuambie hadharani.
Hey, dude, manzee. See health manzee inakuwa private.
What was ailing you?
Shit. Yaani mshaanza kuweka business yangu hapa out in the open.
Lakini hatujamiss Davis, no?
Wewe ni mtiaji, wewe ni mtiaji. But damn, nimekama shit man. Nimekama guess who's this? Mzee, huyu ni nani?
Na anakaa tu amekonda man.
Yeah, mlitoa Michael Jackson kwa wall, but I had to bring him back. Kwa sababu hii ndio energy yenye the world is governed around. Ama aje?
Kabisa kabisa. So, guess the top 10, top 5 richest men. Nasikia Elon Musk ame clock 600 billion USD.
600 billion USD. Wote ipata duka hiyo lini?
Aya, hata sisi taka do kama it's too much money.
Hawezi taka 600 billion.
Let me show you, let me tell you. Unaona mse mwenye ako na tuseme hata mse ako na 50 million USD na Elon Musk, they are sharing the same facilities. Elon Musk golf club anaenda is the same guy mwenye anaenda na hiyo 50 million USD. Hiyo too much money, is too much pressure.
So wewe aim yako ni kufika 50 million USD.
Bro, mi hata nikifika 100 million Kenya shillings na retire, naenda ushago, nafuga kuku na nguruwe.
Damn, damn.
Bro, 100 million is a lot of money.
I agree, I agree. Nikuuliza swali perverted. What if mazee utake kupinduliwa lakini upatiwe hiyo 100 million USD yenye you so sick?
We ni poverty ukweli. Yani ati nipinduliwe for how much?
400 million shillings.
100 million shillings. Eh, manzezi.
Na mandem.
100 million shillings. 1 hadi 100.
100, 100.
Eh, bana hapana zi my ass.
Because sasa unateseka, so you think about how to change your life.
Eh, zi zi zi. But nikaa kitu ume think through. Huu unatuambia je utafanya je? 100 cash zime stack up hivi.
I don't know, man. I don't know, man.
Nakuletea na briefcase. Unajua hizo ni briefcase ngapi? Hizo ni briefcase kama 20 hivi.
We jua tu mimi nitakuwa na fly private jet after that.
Cha cha cha.
But yeah.
Ah, ushatupea jibu, ushatupea jibu.
Tuendelee, tuendelee.
Niko sure hata 1 million unaweza kubali.
Okay, acha tuongele kuhusu sasa kwa hizi do.
So the top 5 richest men as of 2025. Number 5 unaona ni nani?
Boom, acha niseme tu top 5 in any order. Juu hata siwezi jua asa kina nani. Elon Musk ako hapo ndani.
Of course number 1.
Elon Musk ako na Elon Musk mazee, hit me up. Mazee, najua you're watching this, Elon Musk palipote huko.
Umsi amefikisha 600 B.
Yeah, let's tum shout out mzee, hawezi jua. Elon Musk, hit me up.
Umsi ni racist, hata hawezi taka story yako.
Mimi niko hapa hivi. Hiyo ni mtihani.
So Elon Musk number 1, nani mwingine?
Elon Musk number 1, Jeff Bezos, Amazon.
Jeff Bezos ako number 2, number 3 as of ako na 250 B.
Woo. 250 billion.
Number
Hata mimi sijui hizi billion dollars, hata si billion.
Billion dollars, yeah, billion dollars. Huyu ni msee anaweza lipa debt ya Kenya basically.
Damn, kwani they taking how much?
I don't know, but of course that's a lot in shillings.
I think it's in trillions of shillings.
Ndio, sisi ni trillionaires in shillings, of course. So Jeff Bezos number 3.
Okay. Jeff Bezos number 3. Warren Buffett ako hapo ndani?
Warren hayuko, but I think ako probably top 20, but hayuko top 5.
Bill Gates ako hapo ndani?
Bill Gates hayuko, but of course he's kosa top 15 hapo.
Wow. Damn.
Meta, Facebook.
Hey, Buddha boss, ni huyu jamaa mwenye anapenda siku hizi anapigananga UFC. Anaitwa nani?
Hajaipigana, acha. Mbona mtu?
Okay, ayopenda kuhang around, kuna anakanika anapenda kufight. Oh, yeah.
Ka ujui tufunge show tuende.
Nipatie ndongaji leta yake ya kwanza.
Jina yake ya kwanza ni M.
Leta.
Mark.
Zuckerberg.
Kabisa. So Mark Zuckerberg is in ako at number 5.
Shia, na sijui kwa nini amepotelea.
Na mbona haonyeshi nini yake? Haonyeshi net worth yake. Ah, haonyeshi net worth yake. Net worth yake ni 220 B.
So imebaki na 4, number 4 na number 3.
So umebaki na number 4 na number 2.
Na number 2. Wow.
Hawa siwezi wajua. Anaitwa Larry Ellison, ni wa una Oracle.
Niambie.
Unajua Oracle? I think it's a tech company. Na kuna time fulani mse alikuwa number 1 overnight.
Damn.
Alikuwa amepita Mark, alikuwa amepita Elon Musk. Number 2 ni Larry Page, I think ni mwenye Google.
Oh, na kuna podcasters hapo hivyo. So si hatuwezi kuwa billionaires.
So next topic ni a 20-year-old alishinda 100 million USD. Udem badala ya kupewa lump sum ya 100 million ya 1 million USD, that's around 130 million Kenya shillings.
Yeah.
Akaamua apewe 1000 USD per week until she dies. So wewe unaweza choose kuchukua hiyo 1 million USD ama 1000 USD for one week until every week unapata 1000 USD, every week unapata 1000 USD until ukikufa na miaka so until siku yenye utakufa. Utachagua gani?
I would say nichukue hiyo 1 million USD. But again, mi ni msee napenda kukaa chini nipige hesabu. Unajua shida ni Waafrika wapendi kupiga hesabu. Wana watu tunachukua. So tupige hesabu. 1 million shillings ni hiyo ni kama 130 million, si ndio?
130, yeah, Kenya shillings, yes.
Lakini ingine ndio saa pale tunafaa tupige hesabu mingi.
So 1000 USD is around 130K, around 130K Kenya shillings every week. So tupige hesabu
130K every week. Damn.
Until siku yenye utadedi. So ukikufa na akikufa at 21 ni hivyo.
Ni hivyo.
Akikufa at 100 ni hivyo. So hapo ni give and take. So tupige hesabu, umdem akuwe na aishi miaka ngapi? Tumpe miaka ngapi?
Mimi nachukua, scratch that, scratch that. 130K every week all day. Mimi nachukua 130K. Hii ingine 1 million naweza lewa alafu ido iishe yote. Ama naweza bet kasi wengine hapa hivi ido iishe yote. So mimi nachukua tu 130K guaranteed for life.
Uchukue 130K, umepanda hizi coach yako ingie kwa mtaro dead. It's a give and take. So tupige hesabu in one year iko na 52 weeks, si ndio? Umse, so 1 year 52 weeks, that's times 1000 USD, si ndio? So that's around 52,000 USD. Sawa. Tumpe aishi miaka ngapi?
Kenya lifespan is 65, so
Tumpe 65, say yako 20, si ndio? So that is 35, si ndio? So times 30, 52,000 times 35. That is 1.8 million USD. So atakuwa amegain 800,000.
Buda boss, nimefikiri
But hiyo ni kugamble, hiyo ni kugamble. Jua we're not sure atafika hiyo 65.
Buda boss, wewe kwa nini unafikiria about death? Watu wanakula do hapa hivi 130K for life. 1 million, 1 million unaweza kuwa irresponsible nayo.
So unachukua
Ni watu wangapi tumeona wameshinda lottery, then the next thing unasikia jamaa amerudi back to poverty.
True, yeah. But, lakini 1 million, 1 million USD. But hiyo si do mob, 100 million. Hiyo si do mob.
One, yes, ndio. Sasa hiyo ndio inawezaisha.
Hiyo ni do yenye unaweza ingia Dubai. Upatane na Kaitaliano.
Uko na how much is kwa bank?
Mimi, wacha, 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 wacha.
Sina naona sema 1 million si do mob, lakini
What? Nasema in context 1 million ukibuy gari na kwanza kama you're not financially literate unaweza spend hiyo do yote ishi.
Tuonyeshe, wewe ndio mtu wa finances hapa hivi.
Toka, toka.
Ukipata 1 million utaduni?
1 million USD. Kwanza naingia Maldives pale na nalalia mchanga ya white. Nasikia fiti. Alafu natafuta msichana mrembo, msichana tu mrembo. Namwambia tu chukulie pesa yangu pole pole.
Next.
Ananikalia tu kwa lap hapo tukikunywa martini. Unajua martini?
Aya, after mapoko. No, unataka hapo hivyo wewe.
Zi, ni msichana mmoja tu.
Endelea next.
So next topic ni nilisikia Jagero, you know Jagero? Akona podcast inaitwa Dialogue with Jagero.
Jagero. Dialogues with Jagero. Jagero, invite us kwa hiyo couch.
Shout out, shout out.
Wacha utiaji me.
So huyu jamaa na alikuwa anasema na machungu sana. Alikuwa anasema male circumcision in male, it's more of male genital mutilation. Unaona kuna FGM, female genital mutilation. So for male anasema mwanaume hafai kucircumcise. Anasema hiyo ni tradition of the past, we need to do away with it.
I tend to agree with Mr. Jagero. Sijui kama ni juu nataka ni invite kwa podcast.
Ngoja ngoja, before uendelee, are you circumcised?
Ni mtiaji. God damn it, mazee.
Si unajua unaweza kuwa unatetea huyu mzee juu labda.
Sasa basi tufungue hii maneno tuangaje.
Ah, sasa sema ati una agree naye. Points zako ni nini? Mbona una agree naye?
Circumcision iko outdated. Benefits tumeona ni minimal ama tu ni mamyths. And because the reasons za kuwa circumcised ni kukuwa a real man, si ndio?
True, yeah.
That was what it symbolized. But we've seen great men huko nje, but the mtu kama Michael Jackson was not circumcised.
He was not circumcised.
He was not circumcised. Walifanya autopsy wakapata he's not circumcised. But none of us hapa hivi, including editor, akona success ya msee kama Michael Jackson. True or false? So you can be whatever you want to be.
Yaani hadi
It does not define you as a man.
unajua situation ya Michael Jackson huko chini. Damn.
Asi walifanya autopsy.
Oh.
Lakini ni suspect vile najua hiyo information.
Here's the thing.
Okay, endelea.
Here's the thing. Hii western culture tunafaa tuachane nayo. Kuna si white man alituintroduce to circumcision. Way back tulikuwa tuna circumcisiwa. Si ndio? And it was more of a, let me not call it a ritual, but it was more of a way ya kusignify boy ametoka from boy to a manhood, si ndio? From boyhood to manhood, si ndio? And scientifically pia inaonyesha it is more cleaner for you to be circumcised than to be uncircumcised. Msee mwenye ako uncircumcised ako it's
Hebu mtu afanye Google search. Huyu jamaa anapiga jaba nyingi juu ya kutaea hapa hivi.
ni ukweli, semeni kwa comments hapo. True, it's scientifically proven.
Hebu someone apige
Hapana tu hiyo already mi nilisha cheki na nikarealize z.
hizi jaba ni zako, but endelea.
So scientifically msee mwenye ako uncircumcised ako prone to get STIs virahisi, UTIs virahisi. So msee mwenye ako circumcised, it's very semeni hapo kwa comments, hata tusi Google juu already mi nili Google, sasa mbona ni Google tena?
Hiyo information iko verified. Hebu hautaki ku Google kwa nini wewe mwenyewe? Na su Google hapa hivi pia mimi nikiona.
Tutoke bana, tuache hiyo story.
Zi no, tutubaki kwa hii story.
Sawa. Tuandike benefits of male circumcision, si ndio?
Andika benefits of male circumcision.
Sawa basi.
Hapa hivi mnajipiga jaba, mnaenda mnaforce watu hii watae na hakuna kitu ya maana mnangaje.
Benefits of
Kwanza wewe kwanza nilisikia ulijiita ai, but endelea, endelea. Mambo yako private sitaki kuanika huku nje.
male circumcision. So reduces risk of certain sexual transmitted infections, STIs like HIV, herpes and HPV, as well as a low risk of urinary tract infection, UTI. Sawa sawa. So wewe mwenye hujatai utakuwa tu mgonjwa mgonjwa virahisi. Ukicheza cheza hivi uko antibiotics.
Lakini mimi siendi kucheza huko nje.
But hata that's not, that's beside the point. My point is this is our tradition.
Yeah, because yeah.
Guka yako alicircumcisiwa and it signifies a lot. But me personally, let me speak personally. When I was circumcised, I think I transitioned from being a boy. Niliacha kuhang out around kucheza cheza ovyo ovyo na wasichana. Sasa nimekuwa mwanaume. Unaget?
Julikuwa tuko down.
Si nilienda nikaambiwa, "Now you are a man, act like a man."
Sasa that is the indoctrination yenye inafanyikanga.
But if it works, let's go with it.
How does it work? See, you'll just be a man bado regardless.
Hapana, unakumbuka?
Si lazima ukatuko down ndo unaangaje you to feel like a man.
Unaona, ndo maana Michael Jackson alikuwa na soprano juu he was not circumcised. If you are Azi Michael Jackson alikuwa na bass.
Actually alikuwa na base, actually alikuwa na base. Ni vile tu wewe, hey, Buda boss, hang around mimi ni kufundisha about Michael Jackson.
Sema ukweli. Ai, kwani hatujaona clip za mse?
Guys, I think we should have a Michael Jackson episode. I know that's what we all want.
Mse, editor, Michael Jackson alikuwa na bass. Sema tu ukweli. Ah, uongo, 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 uongo.
Ndio hiyo ushaambiwa. So the thing is, circumcision for me, I feel like it imekuwa outdated.
Ah.
And some of the reasons tumepeana, like he feeling like a man, anyone is a man regardless. Mtu akishapita the required age, mtu akiwa mtu mzima,
Hebu define a man. Tuanze define a man. Who is a man?
hey, buda boss, unanipeleka nyuma tena.
A man, okay, najua a man.
So utakusema a man who's someone who's circumcised.
Z, I'm just saying a man pia, apart from having the biological facts that you're a man, Also behaviors unafaa kuwa na, there are behaviors that are considered manly. So si ndio nasema, so when you're circumcised you're tough.
Yeah, definitely.
Yani mwanaume, by the way, ukicircumcise unaacha kulia ovyo ovyo. Unaanza kuwa tu mwanaume, si ndio?
No. Okay, sasa pia iko scientifically proven that mtu akicircumcisiwa anachakulia ovyo ovyo.
Mtu analia ovyo ovyo si mwanaume. Hatutoki story ya circumcision bana.
Eh, buda boss, no, unaipa history ya circumcision mbaya lakini haina shida.
Okay, nini? Michael nani AJ ana fight na Jake Paul. Anthony Joshua.
Big fight mzee. Big fight mzee.
Pay per view. Nacheki aje hiyo story?
Finally AJ anaenda kulala chini. Finally AJ.
Are you serious?
Oh, si AJ. Ah, ah, ah.
Ningeshtuka man, ningeshtuka.
Okay, finally this guy, huyu jamaa ni joker, anaitwa nani?
Jake Paul.
Jake Paul. Finally Jake Paul. You know the time tutaona amepigwa knockout.
But don't you think ni crazy yeye kwenda kufight na AJ bana? It's really crazy because bro, umse anaweza muua kwa hiyo ring.
AJ, Jake Paul needed views, needed people to tune in for you fight. And hangeendelea kuchukua watu wenye wako considered less opponents.
Si alikuwa amechukua Tank Davis na mi niko sure hata Tank Davis angemweka down.
So that's why he's taking risky fights. Ndio waseka sisi tuone akiwa knocked out. Because that's what people want to see. Hata mtu kama Mayweather akitaka kupigana, most people will tune in just to watch him get knocked out. Sa Jake Paul amefikia situation yenye watu wanataka kumwona akiangushwa chini. Na hii fight ya
But either way mse he has already won.
Jake Paul, ukiangalia due to numbers na do, I'm sure he's getting a lot of money.
Yeah. Like numbers, the fact that ana fight na a world heavyweight champion. Ana fight na mse amemshinda weight class, amemshinda height, yani amemshinda all round. Umse hata akinokiwa out, tutaacha kumtake as a joker. The fact that ameamua kuingia ring na an Olympic world champion.
Yeah, that's true. That's true. Saizi.
So either way he's winning too. Sindo?
Yeah, to some degree, but mi nataka kuona kidos chini.
Hiyo ni sure bet. Tabu prediction yako ni round gani atakuwa down?
Round 2 chini.
Round 2.
Round 2.
Okay, mi na feel like juu AJ anapata dofiti, atataka wase wa have fun, sindio? So ata play around naye, play around naye, but oh, haiwezi kuwa scripted, of course.
Unaona kwa scripted.
Haiwezi kuwa scripted. You cannot script.
Hivyo ndo wanasemanga kuhusu hizi fight za Jake Paul.
Haiwezi script hiyo. The reason to haiwezi script ni because iko under the Boxing Federation. Haiwezi script. Ni kama vile wase wa Cristiano wanasemanga ati Messi alishinda World Cup ati ilikuwa scripted.
Okay. Yeah, so Cristiano, you guys mna cap.
So get out of here.
Ah, yeah, get out of here.
But I think round 3 analala tu chini mzuri na anabebwa na inaitwaje, machela, anabebwa tu hapo tu akienda mtaani.
Stretcher. Lakini si ndio na huyu unaangaje huyu AJ manze? Yeye ndo alifanyia Francis Ngannou ma ajab, si ndio?
Unaona vile Francis ni mkubwa manze.
Manze, na mimi napenda Ngannou by the way. Mimi hiyo fight hiyo nilikuwa na support Ngannou.
Lakini alianguka tu ka viazi. Alianguka tu ka gunia. Like, but that's why ndo nakushow AJ is a technician in terms of boxing. The fact that Jake Paul ameamua kuingia ring na mse, he needs to be checked mentally. Mse mwenye alimuadvise manze amemkosea vibaya.
And what do you think just before he fight iko organized and after Tank ali quit, sijui ka Tank ali quit ama ni Jake Paul.
Atanka alikataa.
Ngannou alikuwa offered the fight na Jake Paul akakataa.
Na Jake Paul akakataa. Because
Nikaa ameogopa hii bokai nikaa ina lazase.
let's imagine, true, but imagine Jake Paul apige AJ knockout. Hata si hata knockout, ampige tu ile technical, amwangushe tu chini alafu Jake Paul, AJ amke. You know, inaharibia reputation ya AJ. Hawezi kuwa world contender tena.
Mbaya. But the age and risk.
Si ndio it's a risky fight for him. But either way, hata come rain come sunshine, umse anaikuwa tu down tu. But nimeona pia in terms of wrestling na nini, John Cena ameretire.
Okay. Ti ti ti. Ah, manze John Cena legend.
Umse ni legend, si ndio?
Ni lejo, ni lejo.
Ah, umse ni legend.
What do you like more about John Cena?
Ah, umse, he made my childhood by the way.
Really?
He literally, when I was growing up, si tulikuwa tunatandikanga mapilo chini, tunabebana ile style yake ya John Cena.
Oh, Reso, nani akupiga hiyo shughuli?
Ah, the guy, umse, he's a legend by the way.
So I think hey, John Cena mazee, me what I like about John Cena ni alikuwa rapper because pia mi husikizanga hip hop when I'm not listening to the King.
Like genuinely alikuwa rapa rapa ya ukweli.
Yeah, John Cena kuna albums hadi.
Walai.
Dude, sasa ameventure into acting and then charisma ya John Cena ilikuwa way on top of the roof.
Damn. I didn't know that. He had this aura by the way.
Maze, huyu jamaa alishikilia reso like from I don't know, maybe 2006 hadi 2050, like 10 solid years.
Yeye ndo alikuwa the number one guy in the company.
Kabisa kabisa.
Saizi I think ni Roman Reigns ama ni Cody Rhodes, I don't know.
Siku hizi si watch wrestling.
What wrestle?
The fact that it's scripted, nilisahau hiyo story.
Kwani juu John Cena akipigana back then haikuwa scripted?
Mi kitambo I thought it was real, genuinely.
Ah, we ni mtiaji, dude.
Bro, kwa mdogo ulikuwa nadhani wrestling ni scripted.
Kwani macho zako hazioni tu mtu? Na mi nilikuwa najua mi ni wale ma wrestling fans wenye tuko smart. Ja wewe you're not smart.
Come on.
We ni mtiaji. So mi nilikuwa najua iko scripted, but nilikuwa na enjoy the storylines.
Come on.
Kuona wrestling lazima uone like a smart person.
I'm sure
Lakini ukiona kimwere, wewe ulikuwa unadhani real?
99%. Wallahi tena.
So Undertaker akitoa lightning ulikuwa unadhani real?
Bro, mi nilikuwa najua Undertaker anaendanga kwa shetani, alafu anatoka hivi time ya reso.
My goodness mazee, we ni mtu wa ocha mbaya.
Damn.
But endelea. Tuendelee ku
Alafu speaking of John Cena, unajua John Cena alisema him basically he doesn't have a child, hana mtoi, and alisema he doesn't see any reason to have a child. What do you think about having children?
For me, hapo nita disagree na Mr. John Cena kiasi. Hapo mi kusema kweli I can't see him because I feel having children, I cannot see him kusema kweli.
And you cannot what?
Having children is essential. Hata mmoja ina give life a meaning. Juu inafikanga point maybe ume live life through the same same unangaje, umepiga mademo tunataka, umepata dozo tunataka. So inafika point having a child is something that you look forward to. Kuendeleza nangaje, just to make your life colorful. But we
But don't you think vile wewe unasema circumcision is not necessary, pia tunaweza sema having a child is not necessary to some people? Unajua tukisema ni objective that having children makes your life complete, inamaanisha wenye wana children tunamaanisha their life is not complete. May think it's subjective. If kama una feel kukuwa na mtoi na kubenefit, you just have children. If kama una feel juu unapata unaona wasi wenye wako na watoto wa 10, unapata ngasi upiga watu wao design ingine na hasira ingine, mtoi ana grow up ako na trauma vibaya sana.
Yeah. Damn, uko na watoi kinde hauna do. Obviously hiyo stress wote utakuja kuwekea watoi. That's why nakwambia wewe u abstain because you're not ready. You're not ready.
I mean, genuinely I'm not, yeah, genuinely I'm not ready.
Usipate watoi na una do. Hujafika hiyo do ya Bezos. Umeongea hapa juu ya Jeff Bezos na hauna, but okay, let's not talk about you.
Genuinely. Yeah.
Let's talk about John Cena. Because hiyo story nilikuwa naifuatilia and alikuwa na huyu dem anaitwa Nikki Bella. One of the Bella twins. Pia hao ni wrestlers.
Yeah.
And John Cena basically alikuwa na the two dem akijua story ya watoi hataki. Na ni dem tu mpoa Mlatino.
Udem anataka watu hii.
Dem alikuwa anataka watoi. So ikafika like 1 year ama 2 years into the marriage, dem akaquit akasema I need no, mimi nataka divorce. And soon after the divorce akapata msee mwingine and she had a family.
Oh, true.
Yeah, because inafika point John Cena ali waste tu dem mbaya mbovu.
John Cena alimwaste. But niko sure walikuwa wakihave pillow talk, udem alikuwa anajua already John Cena hataki watu.
I guess maybe udem alikuwa anajaribu kuconvince akaona, yeah, akaona huyu jamaa ni mtiaji mazee.
Alikuwa tu labda alikuwa anadhani atamchange or something.
Ah, aka
But si kila mtu anaweza kuwa mzazi. Yeah, msikaa Andrew Kibe hata nashangaa huyu msee ni mzazi aje.
Ah, Andrew Kibe si ni Master Blaster.
Imagine baba yako ni Andrew Kibe.
That's what he calls himself.
Ndio nakwambia imagine Andrew Kibe ni baba yako. Wale una grow up na trauma.
Deadbeat.
Hey, una grow up tu na trauma.
Because alisema ana raisingi watoto wawili and then hao sita wengine wajipange mazee.
Andrew Kibe ni mentor wako.
Ah, to some degree, lakini saizi amekuwa akiongea tu ufala, like in terms of politics, yeah, mostly in terms of politics.
Oh, anataka kuwa president.
As in amekuwa tu akipraise was too questionable, anasema Idi Amin alikuwa the best president. Niko like, hey mazee, I can, as in nikimsikiza siku hizi naanza kuwa na headache.
Mse ni psychotic. Unajua alirealize akiwa whatever he says, as long as anasema with his chest out, hiyo ase mna absorb whatever he's saying. Kaa kuna time fulani alisema anachukia mama yake, ati mama yake ati yeye aongeangi na mama yake. He's a hurt person. Huyu mse tu ako na traumas that he needs to heal from.
Aongee na mama yake, aongee na baba. Nigga, please, Kibe mazee. Sisi ni followers wako, tumekufollow tangu kitambo.
Sisi na nani? Sema wewe ni follower wa Kibe, mimi si hapana tambua.
Oh, je, uko na follow Kibe? Okay, mi vile nilikuwa heartbroken na demu yangu wenyewe, Kibe kuna vile alinitoa kwa shimo.
Alikutoka
Nilikuwa kwa darkness mzee.
ulikuwa unasikia hizo mawhips usiku. Ulikuwa unafuata zile live zake.
Eh. Nilikuwa nafuata hizo live zake 2020 to hadi 2023 before atolewe YouTube. Kibe alikuwa like a leader to most broken men.
Ah, true.
Ya, na niliingia kwa hiyo hata hizo live zake ninaona a lot of broken niggas wako hapo hivyo. Niko shocked hata wewe uko hapo hivyo na wewe uko na stories za madem kucheza. So it is what it is.
Lakini nilirealize jana tulikuwa tumekaa chini we are talking, nikarealize huko watu wamevunjwa roho.
True.
Nakumbuka vile wase wali open up.
Yeah.
Ati mimi hadi nililia. Hey.
And that's a reflection of men actually. Men in Kenya, most men hawataki kuadmit, but most men wako broken. And that is how Kibe aliweza find niche yake ya kuweza collect all these broken men and put them together. So unapata live za Kibe zilikuwa na 5000 people. Si tukipata hizo numbers saizi, I don't know pale tutakuwa.
But akona so much misinformation. But speaking of heartbreak, uki heartbreak you should not cry as a man.
Yeah. Why?
Mbona don't cry?
Ufanye nini?
Ingia gym.
Okay.
Ingia. We imagine tu mwanaume.
Na kama una do ya membership?
Hapana, kimbia, inua mawe. Si kuna simiti ni 500. Unajua simiti unaweza tengeneza weights ngapi?
Okay.
Manzi, just don't cry. I don't ingia mjengo.
Kama hakuna mawe, ingia mjengo. Ina escalate tu, ina escalate.
Just work on yourself, ukuwe a better person. Madem ni wengi. Unajua madem ni wengi kuliko maboy. So when you're heartbroken, just work on yourself.
Washaikuwa heartbroken?
Vibaya sana.
How does it feel kuwa heartbroken? Because
Kuna kuona ka uchungu fulani, I can't explain it. Ni uchungu, ni uchungu na si uchungu. Ni kama you're feeling a pain but you cannot explain the pain. It's very, very painful. And to some degree it mess ups your mind.
Alafu
Unakasirika tu ovyo ovyo.
na usiku kuna doze.
Usingizi kama.
Usingizi ikam ni uchungu tu.
Yeah. Uchungu.
Damn. Na mtu akiona, okay, mtu akiona porn, hiyo uchungu inatoka.
Ai, mimi sijui, labda utuambie.
See, because tunajaribu kusaidia the broken men wana experience this.
Me, I don't know about that.
So tunajaribu kutafuta remedies for broken men because hii uchungu.
So mi nimesema yangu nimesema ni work on yourself, ingia gym. Wewe umetoa hiyo alternative ingine, si ndio?
Because hauwezi ka gym siku mzima. Unataka kwenda kudozu, utaenda tena gym.
Bro, umeinua 80 kgs ya weight, alafu by the time unafika kudoze una doze hata.
Utaenda mjengo na ni usiku. Ah, na sio uchungu bado hiyo uchungu inakam.
Unaamka ukisikia uchungu imekaa, mkimbia usiku kama night run. Anza tu kutoka tu mbio.
Sasa angalia solutions zako.
Ah, si ndio? Wewe solution yako ni gani?
Okay. At the time ilikuwa kuingia kwa live za Andrew Kibe, which iliokoa a lot of men. Saizi Andrew Kibe saizi hayuko YouTube.
Saizi Andrew Kibe yuko sasa alternative.
Damn, men saizi tuko kwa ngori. So old school kitambo men walikuwa wanaingia kwa pornographic sites. Unakuwa na this Brazilian girlfriend, Ugandan girlfriend, okay, Brazilian girlfriend, Spanish girlfriend, Latino, and ilikuwa inasaidia a lot of men. Virtually unakuwa na like 10 other women in your life, but in real life bado uko lonely. To some degree it help.
Speaking of porn, kuna there's this thing called deep fake. So apparently wase wamekuwa in Telegram, wase wamekuwa wakiclone sura za watu. So for instance, naingia Instagram yako, nachukua picha yako, naiweka on a pornographic video using AI.
Ooh.
So there's this chick anaitwa Debra Nashpai or something, I'm not sure. There's a documentary about her, na sijui mbona wase waje bring it up. So she's called Debra Nashipai. So apparently wase kuna mse alichukua picha yake akaeka kwa pornographic images na pornographic videos, udem without her knowing.
Ooh.
So dide fulani ameingia kampo hivi, ameingia class, anaonyeshwa na wasee ati mazee, uko Telegram una trend. Una imagine trauma hiyo ni trauma ina kazi.
That is very trauma. Ah, that is bad. That is bad, mazi. Imagine msee kama mimi mwenye niko na a high standing kwa church and then wewe umeweka picha yangu hapo hivyo. That is very wrong. Yeah, so I hata like hakuna like any like legal way ya kusue wase.
So now, so kuna lawyers fulani wamekam hapo wana try ku look at legal ways ya kucurb hizo vitu. But okay, honestly, mi nikipita X nishaikutana na video yake. Unajua X iko na hizo videos. So nilikutana na video yake. So seeing her story, na let me tell you, si nimekwambia ni Telegram.
Ulikuwa ex ama uliingia tu kwa porn site? Shida yako ni we ni muongo, hiyo ndio ubaya yako, hutaki tu kuaccept.
Si mi ni unajua ma ni mimi.
Okay, endelea.
So sinakwambia. So niliingia X nikaona bedhi hizo videos ukiona zinakaa tu, hauwezi jua ni AI. Unaona vile sasa AI imefika point yenyewe.
That's a very dangerous level. Ai, inafika pale pabaya.
Sasa kwanza uko na toxic girlfriend, anachukua picha yako.
Hapo atumie buda yako hizi vitu.
Anachukua picha yako anaweka kwa pornographic site, alafu anatuma kwa family group yenu. Huwezi jitetea. Unaanza aje? Utasema aje si wewe?
Eh, hiyo ni messed up mazee. Hiyo ni messed up. That is why I think some legal way inafaa come to curb some of these things.
Manze jo. True.
Hata I think hii Sora mwangaje saizi it's going around mtu anaweza make any video of anyone.
Yeah. Exactly, I think ni story kama tu.
But at least Sora kuna hiyo nangaji, hiyo logo yao, hiyo watermark yao iko hapo hivyo.
Hiyo watermark inatoka.
Natoka pia.
Si ndio? I think Canva inatoa, si ndio? Editor yetu atuambie Canva inatoa.
Wa? Eh, mazee.
It's risky manzi.
Sasa hata kujua real na fake ni ngumu.
Wallahi. Mtu asitumie picha yangu jo. Yeah.
Wewe zako real ziko huko hivyo. Wewe hata si lazima picha yako itumiwe. Uje hii wewe ingia tu kwa X, ile X ile ingine, si X tumezoea.
Unaona nimevaa kama clergy.
Utapata video za umse huko hivyo. Yeye ndio yule husband mwenye ametoka life wife yake anakuwa cheated on.
Toka man.
Okay.
Yeah. I think that was the last thing. Ama what else, uko na nini, topic gani?
Ah, I'll just say mazee, I'm glad to be back mazee. Nilikuwa nimeenda hosi. Nilikuwa nimekataa kwenda hosi because Kenyan health ni expensive.
Wallahi.
Woo, kwa mgonjwa mazee in Kenya mazee ni noma. Hii Kanairo. Kama kuna kitu unafaa uombe Mungu ni health.
Kwani una SHA?
Ah, sikuwa na SHA na pia nwangaje nile nye utachi kwenda hospitali. And then niko like wacha niende kwa wale mahosi downtown. Yule hosi yule mkora yule. Mkora akanipiga zile madawa zake za 200 shillings.
Antibiotics.
Lakini mazee hizo dawa zifanyi. Sasa nikaenda ocha nikasema wacha niingie huku downtown huku ndani ndani. Bado na avoid tu hosi.
Miti shamba.
Pia huko nikapigwa madawa zingine fake fake bado. Ugonjwa iishi. At the end of the day kabaki nimeenda hosi. Kuenda hosi unajuanga tu the drill, sijui toa punch registration. Lakini sijui toa thao ile kuongea na daktari. Daktari enda lab thao tatu. Unasikia madoo tu zinaenda. Niko like damn mazee doki. Nini?
Unajua shida ni
When will the bleeding stop? Za kiasi enda kwa pharmacist tena kununua do tena utoa sijui thao ngapi. Ah, zi. Hell na mazee. So by the time umetoka huko hivyo ni almost like thao sita zimekutoka.
na mbona utuambie ugonjwa? Kiini cha ugonjwa chako ni nini? Unajua hujatuambia.
It was a bacterial infection. And like, oh, god damn it. When naambia what like shit.
Unajua
Scratch that editor. Cheza kama wewe. Ama nitaambiwa sasa amefanya na wife yako.
jamaa labda
So the thing is yeah, so what happened ni hosi saizi ni it's a very expensive affair. Kama gava, serikal, Ruto, whoever. This is one of the things we need to work on, maze, healthcare in Kenya. But yeah, anyway, I'm glad to be back, back, back. And yeah.
niko na joke. Your back kama mgongo.
We ni mtiaji. Hizi ni jokes za aina gani?
Hii joke ni kali, si ndio?
Nonsense mazee. Like hizi ndio wingi zanga madem box na.
Hey, joke, koni jokes zi work.
Ah, Z, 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 nah nigga, nah nigga.
By the way, koni jokes work.
Close the show. Maliza show. Ugh.
Koni jokes work. By the way, subscribe, yeah, subscribe and comment hapo down.
Yeah. Michael Jackson is the greatest.